Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi, na kwanza naomba kusema ninaunga mkono hoja zote mbili. Hoja ya kuibadilisha Kigosi kuwa hifadhi ya misitu na hoja ya kurekebisha mipaka ya Ruaha. Mheshimiwa Spika, nimepata bahati ya kufika Kigosi na ukubwa wake wa hizo takriban square kilomita 8,000, lakini nimepata bahati pia ya kufika Ruaha. Nafahamu mateso waliokuwa wanayapata wananchi wa vijiji vinavyozunguka Ruaha, hasa inapotokea mgongano wa kifikira kati ya wahifadhi na wananchi. Na lengo ni jema. Kazi tuliyowapa wahifadhi ni kuhakikisha kwamba maeneo tuliyowapa yanalindwa, lakini pia lazima tukubali kwamba kutokana na nchi yetu kuendelea kuongezeka kwa watu, imekuwepo haja ya watu kwenda kwenye maeneo yaliyohifadhiwa ambako kweli ndiyo maeneo yenye rutuba na maeneo yenye uzalishaji wa uhakika, kwenda kutafuta maeneo ya kilimo. Kwa hiyo kulizia kurekebisha mipaka ni kuepuka kesi zisizo za lazima, lakini pia kulizia kurejesha pori la Kigosi kwa TFS ni kuruhusu shughuli zingine za kiuchumi ziweze kuendelea. Mheshimiwa Spika, wananchi wa maeneo ambayo Kigosi ilikuwa inazunguka wanarudishiwa maeneo yao, kwa sababu historia inaonyesha mwaka 1983 serikali ndiyo ilibadilisha kuwa game reserve, na baadaye imekuja tukabadilisha ikawa national park, na sheria zetu zilivyo hazitambui sana kwamba wananchi wa asili wa maeneo haya walikuwa wanafanya kazi gani. Wananchi wa asili wa maeneo yale ambao kwa asili maeneo yale ninayozungumzia yana watu wa makabila ya Wasumbwa, yana Wasukuma, yana Waha, yana Wanyamwezi, yana Washubi, ni wafugaji wa nyuki na walinaji wa asali. Kwa hiyo tulipobadilisha sheria tukaweka kizuizi, na hii ilikuwa ni kazi kubwa ya kiuchumi, na ukiangalia ndiyo maeneo ambapo wizara pia ilipeleka viwanda vingi vya asali kwa ajili ya kucapture soko la China. Kwa hiyo tulikuwa tumezuia kazi za kiuchumi, lakini tulikuwa tumetengeneza mradi. Haiwezekani kabisa watu wakaacha kwenda, walikuwa wanaingia na wakiingia wanakamatwa. Kwa hiyo tukajikuta tumegeuza makosa kuwa chanzo cha mapato, na kwa sababu watu hawawezi kuacha kazi ya uchumi walikuwa wanaingia. Kwa hiyo maamuzi haya ni maamuzi sahihi. Naomba kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri na kamati kwa kulizia jambo hili liweze kufanyika. Mheshimiwa Spika, tunapobadilisha kuwa msitu hatumaanishi kwamba tunakwenda kuua uhifadhi. Bado TFS wana wajibu wa kuendeleza ikolojia ya eneo lile, kwa sababu hata TFS wana utalii unaitwa ecotourism ambao unahusisha utalii wa kiikolojia, na katika maeneo yote yaliyohifadhiwa wanyama wamo. Kwa hiyo bado TFS wanaweza kulilinda eneo hilo likaendelea kuwa na wanyama na likaendelea kufanya utalii, lakini likaendelea kuruhusu wananchi kufanya kazi ambazo hazina athari kubwa kwenye misitu. Mimi wito wangu tu hapa Mheshimiwa Spika ni kwamba utaratibu huu uangaliwe pia na maeneo mengine. Nataka kutoa mfano. Niliwahi kutembelea Ugala, nikakuta kuna mto pale ambao ni mto unaofidi ziwa Tanganyika. Wakati wa kiangazi ule mto unakauka, unaacha mabwawa. Yale mabwawa yanakuwa na samaki nyingi sana. Kwa hiyo wananchi wanavizia kwenda kuvua kwa kuiba. Lakini zisipovuliwa, wale samaki wasipovuliwa wanakufa kwa sababu maji yanakauka, wanakufa wenyewe. Sasa unaona sheria inazuia watu wasiende kuvua samaki. Kiangazi kikiwa kikali samaki wanakufa wenyewe. Kwa tuangalie utaratibu ambapo hata ndani ya National Park kama kinachoenda kufanyika hakina madhara, kama ni uvuvi wa samaki, watu wakavue samaki, kwa sababu nature ilivyo, hata usipowavua wewe watakufa. Kwa hiyo mheshimiwa, jambo hili tufundishe. Lakini la pili, mchango mkubwa wa eneo hili kwa wananchi wa maeneo husika. Tunatarajia kwamba Mheshimiwa Spika, baada ya kuwa limerudishwa TFS, wananchi wa maeneo yale, kwa sababu ni misitu mikubwa, watafaidika pia kwenye mazao mengine ya misitu. Lakini nitoe angalizo kidogo Mheshimiwa Spika.
Kigosi ni catchment area kubwa ya Malagarasi. Na
Mheshimiwa Kanyasu, hicho kisemeo chako ukishika na mkono wa kulia kwako kinazuiwa hicho kisemeo, kwa sauti haitoki vizuri. Ukishika na kushoto unatusaidia, tunakusikia vizuri zaidi. Asante.
nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Nilikuwa nasema kwamba pamoja na kuunga mkono, nataka kuishauri serikali mambo machache yafuatayo. Moja, Kigosi ni catchment area ya Malagarasi, ambayo Malagarasi ndio inayotengeneza maji yanayokwenda mpaka ziwa Tanganyika. Kwa hiyo tunapoirudisha TFS, jukumu la kuendelea kulinda ikolojia ile na uasili wake, Mheshimiwa Spika, lifanyike kama ambavyo ilikuwa tunafanyika likiwa chini ya TANAPA. Lakini la pili ni makazi ya wanyamapori. Na hawa wanyamapori hawatajua kama tumebadili sheria, tumewatoa TANAPA, watabaki kwenye misitu, wataendelea kuingia kwa wananchi. Tuliwahi kuishauri serikali kwamba TFS lazima wajiandae kudhibiti wanyamapori walio kwenye misitu yao. Kuna tembo wa kutosha, kuna simba wa kutosha ambao wakiondoka TANAPA, wakaondoka wale watu wa game reserve wakabaki TFS, lazima wajiandae kisaikolojia kwamba hawa simba walikuwa wanazungumzwa hapa wataingia kwenye hizo wilaya zingine. Kwa hiyo lazima jambo hili lifanyike, uwekezaji wa kutosha. Lakini la tatu, kuna misitu minene ambayo ndio chanzo cha mvua cha mikoa ya Kigoma, Geita, Kagera na Tabora. Kwa hiyo aina yote ya matumizi lazima iwe rafiki kulinda ikolojia hii, kwa sababu tunapofurahia mvua lazima tujue mvua inatoka kwenye misitu. Lakini la nne, niipongeze kwa kweli wizara. Eneo lile tuna hifadhi zingine nyingi. Tunazo hifadhi Burigi Chato, tuna Rubondo, tuna Ugala, tuna game reserve ya Moyowosi. Sasa ni muda wa kuwekeza kwa nguvu kubwa Ugala kwenye National Park ili watalii waweze kwenda, kwa sababu hatuwezi kujisifia kwamba kuna watalii 10 tu walienda. Hapana, lazima tujue kwa nini watalii hawaendi. Kama watalii wanasafiri kwenda kuangalia magofu Vietnam na wapi, tuwalete Ugala ili waweze kufaidika na ekolojia iliyoko pale. Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja. Asante sana.